What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, today I am in Waitaluk. We have been doing this house since we started, and I know many questions are, what is the cost of that house? So this is a 3-bedroom house. It is a spacious 3-bedroom house in Waitaluk, that is Kitale. Tumekuwa tukifanya hii nyumba, and the last update ilikuwa kama hii roof ndio imeanza kuwekwa, but as it stands, nyumba yetu roofing imeisha, tushafunika mabati yote. That is the roof, but now not sure if the camera will capture the moment. That is the house from this side. Ukiangalia hapo, that is our roof. Well done. It's a high roof, as you can see. Mambo iko sawa. My team has been here, and I will be giving you a tour of the house so that, as I say, the total cost of this house to this point, it's a total of 1.6M. Yeah? But now that one including miscellaneous, because we said from foundation to wall plate, we used 900K. And then on this other part, roofing has costed a total of, or roofing will cost you a total of 650. Someone will say, hiyo ni kubwa kuliko ile Kamukuywa. Kwa nini cost ya roofing inataka kutoshana? Inataka kutoshana kwa sababu the kind of iron sheets used here are different or are kind of cheaper compared to the kind of iron sheets that were used on the other side. So that is our roof. Imeisha. Maybe let me give people the tour of the house. Shida niko kwa nyumba yenyewe, na unajua sasa sijui kamera kama inawapatia hiyo roof venye inakaa vizuri. Let's start by giving you a tour. We have our veranda here. This is our veranda. Hii ndio veranda yetu venye unaona hapo. Unaona mbao venye zinachanwa. Huyu alitumia cypress. So this is our veranda. Pikipiki iko hapa, nipite tu niwapatie view. And then on this side we have our, this is our sitting room, very spacious. Hii nayo ni kubwa kidogo. It's measuring 19 by 19 as you can see. Nisimame hapa watu waione vizuri before I give you the breakdown of the iron sheets and what you need so that you get to understand. Sawa sawa. So this is our sitting room, as you can see, very amazing. 19 by 19. We have our dining here measuring 16 by 15, as you can see, with a window there. And then maybe let me show you the kitchen. When you are in the dining, you need to think about kitchen. This is our kitchen. Venye mnaona hapo, very spacious. This kitchen hii ni kubwa, haina pantry, tunaweza iweka yes kama client anataka, but ikiwa kubwa hivi inakuwa maridadi sana, kwa sababu ule mtu wa interior akikuja, cabinetry and everything inakuwa mzuri zaidi. And then on this side we have a corridor here taking us to the master bedroom. This is the master of this house. I will say this is almost similar or equal to a standard 3-bedroom house, only that the size of the rooms sasa hii inakuwa kubwa kidogo. And I always tell people that the moment the size of any house increases, the cost also increase. You need to know that. Usikuwe na kierere ya kusema, oh, wewe unadanganya, kwa sababu maybe I should give you the reason. Ndio hii size ikuwe kubwa kidogo, inamaanisha utaongeza mawe, utaongeza kila kitu. Kiwa hii madirisha utakuwa unaongeza. Sawa sawa. Then we have our, this is our common washroom, also very spacious, measuring 7 by 7. The measurement of this is 15 by the 19, 15 by 19. That is the master. You see that size ni kubwa kidogo kuliko ile ingine iko pande ile. And then on this side we have nini here. This is the bedroom one. Bedroom one is here. Very amazing, as you can see. Mtu ametime tu nikianza video akanipigia, but I will call him back. Let me mkata kidogo. Sasa. So this is our bedroom now.
The only material we are remaining with ni hizi. Mtu pia kuna mahali mtu alisema, "Isaac, ama wewe unasumbua material." The reason why you need to expect this is that hii part ukishakata hivi inatafutiwa mahali inawekwa, ikipatikana hakuna, sasa ndio zinabaki waste. So we also try to minimize waste. We also try to minimize waste. Ndio ukitoka site si ati client anasema, "Hey, mmeniwachia waste." Unajua hizi mabati ukipata fala mwenye ajui kuzifanya na amejifanya anajua, unaweza baki na waste mpaka mtu wa scrap akuje kwako atoke na kilo 20. Then on this side we have a common washroom, and on this side we have another bedroom. You can see these bedrooms are big. They are measuring 12 by 12. Hii ya huku ni kubwa kidogo, hii ina measure 19 by 12 on that side, inakuwa kubwa zaidi. Good people, that's what we are doing, and maybe just to help someone somewhere, let me help someone somewhere by giving you quotation of this roof. I once gave the quotation of from foundation to wall plate, and if you are my good fan, then there is a possibility that you can go and watch that video ndio uunganishe. Though I will be doing this work ya kuunganishia tu watu hizi vitu zikuje pamoja na ikue mzuri zaidi. Now, roofing quotation. What do you need for this roof? I want to give you the quotation I'm giving you. I will be telling you with how much our client was buying the products. Sasa wewe utaenda utafute yako uweke, because if she used these iron sheets na uende MRM, the cost itakuwa high than hii. Sawa sawa. Come with me. Roofing quotation frames 4 by 2, hizi kubwa kubwa zenye mnaona hizi kubwa kubwa 4 by 2, they bought 2500 feet na zimeisha by the way, ilikuwa ile kwa tunaitanga yenyewe. And then 3 2, you need 1300 feet. So it costed 80,000, that is 42 costed 80,000 42. And then na in Cyprus, si miti ingine, in Cyprus also you need to get that. 3 to 1300 feet, 2 by 2 2500 feet, which costed 55,000 22. Very essential when you are doing your house. Usineglect ati hautumii nini. Hapa maji iko kwa sababu nini mabati ilikuwa tulikosa mabati 15, so wameendea ingine, na hapa sasa kulikuwa kunanyesha. I have that guy here mwenye amefanya hii roof so that nitakuwa naonyesha. From inside you can see how high roof our roof is. Very amazing. Ni roof iko juu vizuri, and the reason why I always push hizi roofs ziko juu ni nyumba inakuwa imetulia, kitu ya kwanza, joto inakuwa chini, na pia kukinyesha maji inakuwa ina run mbio, inasaidia nyumba yako. Fascia board 300 feet, you need, that's a total of 21,000. And now iron sheets. Ni zamu ya iron sheets. People, someone who is preparing to build a similar house, you can go and ahead and buy these iron sheets. Haya, tunaanza 90 pieces, 3 meters. Hizi lazima ununue 90 pieces, 3 meters. 3 meters 90, and then 2.1 meters by 33 pieces. So with 90 pieces and then that 93 meter pieces and then 33 2 meter pieces, nyumba yako itafanyiwa roof hivi. Do you think this video is not enough for you to just prepare? Those who are preparing to buy, to build a 3-bedroom house. Na mimi nimekupatia tu, nimekuonyesha tuko na veranda hapa, maybe tena nianze nikiendelea. Veranda hapa, tuko na sitting room yetu hapa. Tuko na dining hapa. That is the size that you can see. I'm sure my camera inaleta vizuri. Tuko na kitchen hapa, tuko na master bedroom hapa. Let me show you the master bedroom. We have the master bedroom here. Hapa iko na ensuite. This one I'm doing it for someone who is planning to build na ananunua material. Unaweza enda sasa ununue mabati yako, ununue mbao, ujipange, kwa sababu tulisema kujenga unaweza ifanya polepole, na hiyo polepole ni kununua mabati. Now, so I've said iron sheets 90 pieces, 3 meters. For the company that we bought, it costed us a total of 202,500.
Then 33 pieces, 2.1 meters, it costed 51,975. Then ridges, you need 45 pieces. You know, when we talk about roofing, mimi huwa naambia watu wangu, nawaambia roofing si tu hiyo mabati pia, na ati umenunua mabati peke yake. Ukienda kununua mabati lazima ununue ridges, lazima ununue valleys. What is the work of ridges? Maybe nitoke hapa nionyeshe watu. This is a valley. Valley is used to collect water. Hii maji inatoka huku, yenye inatoka huku inaingia hapo, inakuja chini. And then this is the ridge. The ridge ni hii inafunika. Mahali mabati zimekutania inafunika. So it's also essential part of your house. So when you are thinking about roofing, lazima uifikirie sana. Sawa sawa. So ridges 45 pieces, you need them 32,175. That is what it costed our client. Ndio hiyo hapo roof yetu. And then nje jua nayo ni mingi. And then valley caps 26 pieces, 18,590. Sawa sawa. That is what you need, 18,590. Now you can see what I'm saying, that unahitaji ridges. Unaona ridges peke yake imechukua 32K. Valleys 18K. Ukiweka pamoja ni over 50,000. So apart from that cost ya mabati tu peke yake, pia lazima ujue kuna accessories zinahitajika. Haya, we need roofing nails. Very essential for your roof. You can buy also 30 kgs, 9,000. Rubber washers, another accessory, 35 packets, 3500, hiyo ni mia mia. And that is why I always tell people, unaweza anza kujenga nyumba yako mapema. Unaweza nunua hizo misumari uweke kwa nyumba. Umepata mshahara hii mwezi, unasema kwa hii mshahara hii 10,000, wacha ninunue misumari ya roofing, itanisaidia siku moja. Sawa sawa. That is our house, very amazing. Haya, next. Ordinary nails now, 6 inches, 20 kgs, 4,000. 5 inches, 35 kgs, 7,000. 4 inches, 35 kgs, 7,000. 3 inches, 15 kgs, 3,000. 2 inches, 13 kgs, 2,600. Then wood preservative, very, very essential. Wood preservative, very essential. Utanunua 1600. Hizo mitungi mbili zinakuwa mzuri zaidi. Hizi mbao zilipakwa, lakini hii ya kupaka disadvantage inakuanga unapaka na mbao inakunywa mpaka inamaliza. Sawa sawa. But they are okay as we shoot this video. Then emulsion paint, ile yenye tumepaka fascia board hapo nje, it costed 1200. But then brush 200. Hoop iron. Hoop iron ni hii yenye mnaona, hii inatumika kufunga rail. Hii sasa. Hii ni ndio hoop iron, ama wanaita kwa Kiluhya wanaitanga wall pass. Pia iko part of it, 3000 Kenya shillings. Good people, this video, I make this video with the intentions that if you are planning to build, it can help you to start buying materials like iron sheets. I've given you the breakdown of this house. I've given you the tour of this house. So you can see, and if you visualize and feel like, I want to build a 3-bedroom house. And then Isaac always says that our income, sisi watu ni tofauti. Kuna wale wanapata pesa mfululizo mingi, kuna wale wanapata polepole. So kuna wale wanajenga polepole. Na kama unajenga polepole, mimi nilisema you can start with iron sheets. Hizi ni vitu unanunua na unaweka, kwa sababu maybe next year the cost itapanda, you never know, or when you will be ready. So you buy these iron sheets, unaweka. Have given you quotation of what you need. Unaweza nunua hizo iron sheets na with their accessories unaweka, utakuja sasa ukianza nyumba yako. For example, there is a house we are doing in Ikolomani. I'm very glad of that young man, because the young man, what he did is, yeye alinunua mabati ako nayo tu tayari. Sasa sisi tunajenga nyumba na mabati iko tu mahali imelala, inajua au akifika walling mimi naingia. So yeye roofing huenda asisikie uzito. So you can also buy that early na una prepare even if you are building in 2 years time. Hii video mimi hakuna venye naenda kufuta hii channel kesho. You can still come back na useme nilitumia hii, ile nyumba ilikuwa inakaa aje, nimekupatia tour. Nyumba yako itatoshana hivi, venye hii inatoshana hivi, and then on this side iko hivi, alafu tuko na kitchen. Now that is the dining, alafu tuko na kitchen. Jemo, Jemo, Kidogo. I also want to show you my young man who is doing roofing, ndio msiseme na huyo kijana amepiga roof ako wapi? Pia yeye niwapatie, so you can also still get to us. So the total cost of these materials is coming to, maybe before niseme, bwana salimia watu, wewe ndio umefanya hii nyumba roof.
Yes. Kwa majina ni James Museve.
Simama hivi hapo, lighting ni mingi. Kijana mdogo.
Lakini kazi ni yenyewe.
Kazi ni yenyewe. Wewe ndio umefanya pale Juja, ukafanya Kamukuywa na umefanya hapa na zingine zenye hatujaweka kwa sababu hatuwekangi video zote YouTube juu lazima tuombe ruhusa ule tunafanyia kazi.
Aha. Si ndio? Yes.
Haya, sasa usalimie.
Sasa kwa majina ni James Museve na ninawashukuru sana kwa kazi tuliyofanya hapa.
Lazima tushukuru client kabisa kwa sababu ametupatia opportunity na kazi yake ndio hii inaonekana.
Si ndio?
So that is the guy who has been doing this roof. I know you have known him na utaona akikuja kwako wakati wako ukifika, ni kuweka tu maombi. Takuja pia tukupigie kama hii. I'm sure tutakuwa tunaenda Ndalu pia na wewe. Alafu atakuwa narudi Juja kidogo afanye mambo ingine kidogo kidogo huko blundering, mambo kama hiyo. Hizo vitu zote tunafanya. For me I always advise let me do the plaster alafu ndio nikufanyie blundering, kwa sababu people don't know. If you are not doing gypsum, nyumba inafaa ifanye blundering after nini. The reason being, kuna mahali, for example, let me give you an example. Ukiangalia hii ukuta, you can see hii lintel ilikorogwa na ikafanya kutoka nje because sasa kabero iko on the other side, iko huku. Sasa unapata ikifika saa plastering inafaa tupige plaster ukuta itoshane vizuri. Sasa ikishatoshana vizuri, wewe ukipiga saa hii utapata mbao, time tunapiga plaster tuking'ang'ana tunyoroshe ukuta, unapata mbao yako imebaki ndani. And that is what I always say, it's just advisable, let's do it after. So the total cost of this roof, total cost of the material that I've mentioned is coming to 539,740. Sawa sawa. Then adding labor cost and miscellaneous cost. Labor and miscellaneous, it comes to 650,000. Now, you can see the cost iko kwa 539,740, hiyo ni total cost ya material. Then mimi nimeweka mambo ya transport. Oh, transport imekuja hivi nini, kitu haikukua ikaendewa. Haya, nini ingine kama hapa we were being provided with food. Hii site nayo chakula tumekula, lazima tuseme hiyo ndio hata client pia ajue tunashukuru sana. We are from western part of Kenya and eating is a hobby. Like me, kukula ni hobby. Hiyo ndio kitu nafanyanga nikiwa na free time. Sawa sawa. So total cost of this roof is coming to 650,000. 650,000, and then building this house from foundation to wall plate tulikuwa tumetumia 900,000. 900,000 from foundation to wall plate. Sawa sawa, and you saw the video, I gave the breakdown. So I think there is no need ya kurudia. So you can see 900 plus 650 itakuwa inatupatia total ya 1.55, na mimi nasema siongeze tu ako 50 kakuwa 1.6. So in our 1.6 tuko na nini mzuri, tuko na miscellaneous mzuri. Ukiangalia ile ya kutoka foundation kufika wall plate na pia hiyo ya roof, ukiongeza pamoja utapata miscellaneous yetu ni kama 200,000 ama hata 220 ama 250 miscellaneous yetu yenye iko hapo. But if you want to know now the exact price, mimi sipeanange exact price kwa sababu mimi sitaki nikuje mabati kosekane. Kama hapa nilikuwa nimesema 75 iron sheets na 33, but ikapatikana tunataka 15 za kumalizia. Unaona, kama una miscellaneous inakuwa shida kidogo, but ukiwa nayo na kama miscellaneous si lazima uitumie. So inamaanisha The maximum amount of money that you need if you are building a similar house on a land like this one, unaona hii land venye inakaa, it will cost you 1.6 M. Good people, up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families. If you are planning to build, my number, I will still say it's 0790 93 28 78. Watu huuliza wewe unafanya kazi gani? Ask these clients I work with, they will tell you that building, or anyone who has built, that if there is no good coordination ya kuensure this is done right, this is done right, you end up crying. Good people, up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your families.